Fire. Sauti ya Brk Ruster Gungary DJ tena. Ni wakati mwingine tunakuja kulianza picha yetu namna hii. Tunakuja kumkuta baba mmoja. Huyu ni baba wa kambo, huyu binti anapiga jitaa na huyu binti anajulikana kwa jina la Ana. Huyu baba wa kambo alikuwa anamlazimisha huyu binti afanye naye mapenzi, lakini binti alikuwa amekataa. Alimpiga bonge zito la teke na akaangukia kwenye meza, na kwenye meza palikuwepo na chupa. Hivyo binti alichukuliwa kwa ajili ya mahojiano zaidi na polisi, na alivyofika mahakamani pale alieleza hali halisi ilivyotokea, kuwa babake alikuwa anamlazimisha kimapenzi, lakini hakutaka kuelewa. Hivyo alipelekwa gerezani kwa ajili ya kufungwa kwenye gereza. Hivyo alipelekwa mpaka gerezani, na hapo ndo alikuwa amefika kwenye chumba cha kubadilishia nguo na kuvalishwa nguo zao za gerezani. Alikuja Mr. huyu ndo mkuu wa gereza anajulikana kwa jina la Mr. Frank. Alisema ni kuna mgeni mpya, hivyo akaribishwe vizuri, na alikaribishwa akapelekwa chumba kimoja. Kuna binti mmoja anajulikana kwa jina la Jean, ndo alikuwa amewekwa kwenye chumba hicho, alikuwa analala pamoja. Huyu Jean alikuwa anamchungulia usiku, maana alikuwa mweleo mweleo huyu binti. Anamwangalia na huyu binti kumbe alikuwa hajalala, anamchungulia tu. Na ni kweli ukiwa ni new sehemu lazima uangaliwe, naweza ukawa ni mwizi uko naye au mtu ni mbaya. Kesho yake bwana, asubuhi kuna binti alimfuata akamwambia, wewe, hakuwa anamtishia tishia na anamwambia inabidi ujiunge kwenye grupu langu, kwenye kikundi changu. Lakini binti kwa sababu alikuwa elewi maana ya gereza ni nini, wahuni bana ni nini, akasema hapana, haiwezekani. Kesha baadaye baadaye ilivyofika, akachukua chakula kwa ajili ya kula, lakini ule binti tena alimfuata kumwambia si umekataa. Wahuni wa gereza walimsukuma, lakini hakutaka kuleta shida. Muda mwingine tena alikuwa anafanya usafi, akachukua tena akapelekwa chooni, akapigwa kifuti kizito, kibao kizito. Si umekataa, na hivyo ndo kukaribishwa jela. Lazima kuna wauni ambao ni wauni wa ukweli. Alipigwa mpaka akaangukia chooni kule, ilibidi aje achukuliwe apelekwe kwa daktari kwa ajili ya check up zaidi. Alifanya check up kwa sababu alimpiga kwenye tumbo. Alifanya check up na huyu dokta alimshauri akamwambia watu sio wazuri. Kwa hiyo alienda mpaka kwa Frenki, lakini Frenki naye ana matamatama yake, naye alikuwa anataka kuchukua hiyo fursa kwa ajili ya kumlaghai binti. Movie bwana inajulikana kwa jina la Everybody Use the Innocent New Girl in Prison. Kila mtu anamtaka binti mpya jela. Hii movie bwana ni kali sana. Lakini alivyokuja alikuwa poke, alikuwa na huyu binti naye kumbe ni wale wa kusagana bana. Huyu binti jini wakaanzisha la kwao. Kesho yake bana binti mwingine tena akamletea shida huyu binti, akamwambia inabidi ujiunge kwenye group. Walikubaliana na akamwambia ili uweze kujiunga lazima ukalete varangati kwa ule binti aliyekupiga. Hivyo huyu binti Ana alianza kuelewa gereza ni nini. Alileta shida na wakapigana safi kabisa. Kwa hiyo walipiga na akaja kutolewa pale. Walikorofishana sana na ule kabinti kingine. Mpaka kaja kuchukuliwa, akapelekwa sasa, na alikuwa anapewa madawa ya kulevya kwa sababu ameshajiunga na kikundi bwana cha huyu muhuni mwingine, alikuwa anapewa madawa ya kulevya, na alivyopewa akaenda kumletea shida yule binti aliyempiga. Akapiga kweli, akampiga na akaja kumtoa, akapelekwa gerezani. Kupelekwa gereza ambalo unakaa mwenyewe masaa 7. Alipewa punishment ambayo ni sehemu ambayo kuna giza. Alitolewa baada ya masaa 7 kuja kuletwa kwa Mr. Frank. Frank naye anatumia fursa hii kwa ajili ya kuja kumlaghai mtoto, na mtoto alikuwa hana budi, ilibidi akubaliane na jambo tu, hakuna njia nyingine.